Mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema kuwa marehemu Evod Mandi ambaye alikuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya moyo na sukari, ambapo hali yake ilibadilika siku ya Ijumaa na kulazwa kwenye hospitali ya Ligula. Amebainisha hayo leo Aprili 27, 2020 wakati akitoa taarifa ya mazishi yake, ambapo amesema kuwa familia yake imeridhia kuwa mazishi hayo yatasimamiwa na serikali na kufanyika mkoani humo na kuhudhuriwa na watu si zaidi ya 10. Amesema wako kwenye kipindi kigumu sana ambacho ni cha ugonjwa wa korona na makatazo mbalimbali ya serikali ya kuzuia mkusanyiko. Kutokana na utaratibu huo, anaishukuru familia ya marehemu, wamekubaliana wao serikali ndio watakaosimamia mazishi yake. Hakutakuwa na kusafirisha mwili. Mazishi yatafanyika hapo Mtwara na hayatahudhuriwa na watu zaidi ya 10, amesema RC Byakanwa. Marehemu Evod Mandi amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, ambapo alianza kuhudumu nafasi yake ya ukuu wa wilaya mwaka 2016 baada ya kuteuliwa na Rais John Pombe Magufuli.